Maisha na Saadat TV.
Hali gani mtazamaji wa Saadat TV, ni matumaini yangu ujambo kabisa. Na huu ni mwendelezo wa ziara ya JMAT ambayo inaendelea hapa mkoani Lindi ikiongozwa na mwenyekiti wa maridhiano na amani taifa SHEIKH DR. ALHAD MUSSA SALUM na balozi wa amani kupitia shirikisho la amani duniani UPF, akiwa ameongozana na viongozi wengine mbalimbali. Na leo msafara huu unaelekea katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Lindi Mheshimiwa Zainabu Tela. Nyuma ya kamera ni Saidi Mwinyi na mimi ni Victoria Wema, Saadat TV.
Simama hapa lakini kujua nipata taarifa ya ujio wa ugeni huu na kumkaribia Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliyekuwepo leo, lakini amelazimika kuondoka asubuhi hii kutokana na dharura ambayo imejitokea. Nichukue nafasi hii nikukaribishe sana mkoani Lindi, lakini niwakaribishe viongozi wote ambao wameongozana na kiongozi mkuu. Mkoa wa Lindi tuko vizuri kwenye masuala yote ya dini na mahusiano. Mahusiano yetu ni mazuri, hakuna changamoto, hakuna kutokuelewana, hakuna matukio yeyote yanayohusiana na dini, aidha ndani ya dini moja au dini kwa dini. Kwa hiyo ndani ya mkoa wetu mambo yetu sisi ni mazuri, tunaendelea vizuri kabisa, na ushirikiano kati ya kamati na uongozi wa mkoa na wilaya zetu kadiri mambo yanavyohitajika kuwa, basi mawasiliano yanakuwepo na yanakuwa hivyo, na naamini mwenyekiti yeye anaweza kulisemea vizuri zaidi, kwa sababu mimi ninazungumza kwa kile ambacho ninakifahamu na nakiona kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo niwakaribishe sana mkoa wa Lindi na kwenye safari hii, lakini tuko tayari kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tuko tayari wakati wote kwa maana ya mashirikiano, lakini kwa lolote ambayo tunaonekana serikali ya mkoa wa Lindi kuna hili tunaomba tulifanya kwa pamoja ili iweze kufikia hatima nzuri, basi tutakuwa tayari. Nafahamu mwenyekiti, unafahamu kabisa sisi huku saa hizi serikali tunafanya maandalizi ya uchaguzi, na kwenye uchaguzi ni kipindi ambacho sometimes huwa tunapata mitetemeko kwa general, sio Lindi, tunapata mitetemeko hiyo na katika uaniaji wa uongozi na katika watu jinsi wanavyoenda kujieleza kwa wananchi. Kwa hiyo ninaamini kabisa jumuiya hii itaendelea kuwa chachu ya kuhamasisha na kuelekeza wananchi namna gani sisi Watanzania toka tuumbwa kwetu mpaka hapa tulikofikia ni ndugu. Kila mtu na dini yake, kila mtu na dhehebu lake, lakini tukibaki tunabaki kwa Tanzania na mambo yetu kama wananchi tunaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba taifa letu linazidi kusonga mbele. Mwenyekiti, kwa haya machache kwa jumuiya ya taifa naomba nikukaribishe ili uweze kusalimia kile ambacho kuja nacho kwenye ofisi hii. Mimi nitakipokea na Mheshimiwa mkuu wa mkoa atakipata kwa uzuri wake. Asante sana.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Mheshimiwa wa Lindi, dada yetu Bi Zuena, waheshimiwa viongozi wote wa JMAT, kila mmoja kwa nafasi yake. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha leo kufika katika ofisi yenu, na nilitamani sana da Zuena ningemkuta hapa da Zainabu, alafu wote ni double Z, katibu tawala na RC, Zainabu na Zuena. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini ndo amepata dharura na tumeipokea dharura yake. Na sisi tuko pamoja naye na tunaendelea kumwombea Mungu katika shughuli zake.
Jumuiya hii ni Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ambayo inaundwa na viongozi wa dini zote pamoja na viongozi wa mila, ambapo mlezi wake mkuu ni waziri mstaafu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, ndiye mlezi wa jumuiya. Lakini tuna viongozi wengi ambao wamo ndani ya jumuiya, viongozi wa serikali. Katika jumla ya mambo ambayo jumuiya yetu inafanya ni kuleta maridhiano katika masala ya kidini, lakini si maridhiano kwa maana ya katika ibada zetu na itikadi zetu, maridhiano katika yale mambo ya kijamii, kwamba ifike mahala kwamba tunakubaliana na tunaelewana na hatimaye tunaimarisha utaifa na umoja wetu. Hili ndio lengo la jumuiya yetu, pamoja na kuhakikisha amani ya Tanzania inaendelea kudumu. Na chombo hiki kiko takriban nchi nzima, mikoa yote na wilaya zote. Jumuiya ya Maridhiano na Kamati za Amani Tanzania, kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunaisaidia serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuweza kufanya shughuli zake kwa amani na utulivu. Na kama uliona juzi tuliadhimisha siku ya amani duniani tarehe 21, ambapo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu alimwakilisha Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuliadhimisha siku ile kwa kuzingatia kwamba amani ndio kila kitu, hatuwezi kuiacha siku ile inapotea bila ya kusemwa jambo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba jumuiya yetu inaendelea kuimarika na tuko hapa mkoa wa Lindi leo kuzungumza na wanajumuiya. Tutakuwa na mkutano na wanajumuiya kwa maana viongozi wa dini zote. Tutakutana hapa na kesho tutakuwa mkoani Mtwara. Tutakutana pia na wanachama, wanajumuiya wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwa lengo la kuimarishana juu ya umoja wetu, utaifa wetu na kuhakikisha kwamba amani, hasa kipindi hichi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu baadaye, kuhakikisha kwamba amani inakuwepo. Tunasaidia na serikali na hatupendi kuona mtu anatumia udini. Udini kitu ambacho hatukikubali kabisa. Kumtupia kiongozi udini au kumtuhumu kwa udini au yoyote yule ni mambo ambayo yasiyofaa na hayakubaliki. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa mapokezi haya katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Lindi, na nitamuomba sana Sheikh Majaliwa yeye awaombee Mungu, akuombee Mungu wewe Da Zuena katibu tawala, lakini amwombee Mungu Da Zainabu mkuu wa mkoa wetu wa Lindi pamoja na wale wote wanaowasaidia ili aweze kufanya shughuli zenu na kuweza kumsaidia mama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa weledi na umakini na uaminifu mkubwa, na hatimaye taifa letu liendelee kufanikiwa zaidi. Baada ya kusema haya, nawashukuruni sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Angaza Maisha na Saadati TV.